Okay, yes. Ndugu yangu, nataka nikupe dalili tano za watu ambao si marafiki sahihi kwako au sio watu wazuri kwako. Dalili hizo tano. Unajua dalili zipi? Dalili ya kwanza, mtu ambaye sio mzuri kwako, ni yule ambaye atakuchekea leo hii kwa sababu umefanikiwa, lakini kipindi wewe huna, alikuwa sio mtu wako wa karibu, huyo sio mtu mzuri kwako. Namba moja. Mtu wa pili ni yule ambaye anasifia kuhusu mafanikio yako, anayasifia tu, bwana hivi wewe, muona mara tajiri umepewa mali hivi hivi, huyo mtu pia sio wa kweli. Dalili nyingine, kama kuna yani, ni mtu yule ambaye anakuwa ni mtu ambaye yani anafuatilia underground zako kwamba huyu anafanya nini, ili hali yeye hawezi kukifanya kile ambacho wewe unakifanya. Yani anafuatilia maisha ya watu, anafuatilia, anapeleleza yani ni mtu ambaye yeye ni kupeleleza kufanya jambo fulani, kwamba huyu anafanya kazi gani, huyu anafanya nini, huu tajiri wako umetokana na nini? Huyo sio mtu mzuri kwako katika maisha, kaa naye mbali sana. Nyingine, mtu ambaye anapenda sana kuomba fedha kwako, anakupenda sana kuomba fedha kwako, pia ni mtu mbaya sana. Mtu mzuri ni yule anaomba connection, anakuja kuomba fedha kwako, ni mtu mbaya sana katika maisha yako, kwa sababu siku ukimnyima, na ndiyo siku ambayo atakufanyia chochote kile. Akisema kwamba wewe siku hizi unalinga, ndo maneno ambayo wanaongeaga. Kwa hiyo mtu ambaye anaombaomba fedha sana siku zote, yaani ukikutana naye barabarani, bwana, naomba nisaidie kitu fulani, yeye kila akiamka, akilala, akiamka, yeye mambo yake ni magumu. Huyo mtu kaa naye mbali sana. Sitagusa kwenye mahusiano, ila ipo siku nitafungua video kuhusu mahusiano kwamba ni mwanamke yupi ambaye ni sahihi kwako. But leo nitazungumzia kuhusu ni rafiki yupi ambaye huenda akawa ni mbaya kwako. Si umenielewa? Unanipata? Mwingine, mtu ambaye anakuwa yani anapokutana na wewe mmefanya kitu fulani, hata kama wewe unajua kabisa kwamba huyu mtu japokuwa nimemkosea, lakini haongei. That person is too bad for you. You have to escape him or her immediately. You have to escape him or her. So kuanzia sasa hii video naomba ushare kwa watu wasiopungua 30. Kuna zawadi yako, utapokea $100 endapo utashare video hii kwa watu wasiopungua, utapokea $100. Hii hapa. You are going to receive $100 US if you share this video for more than 100 people. You're going to receive this amount. So comment your account number. I'm going to display it. You're welcome. Wapelekee.